Kwenye story iliyopita kuhusu Harmonize nimekuwekea kile ambacho amekiandika kuhusu mziki wa Zanzibar, ambapo anasema anaumia sana kuona kwamba hakuna wasanii ambao wana hit wakiwa huko Zanzibar na wakasikilizwa Tanzania nzima, tofauti na sasa ambapo wapo wasanii ambao wanatokea Zanzibar ila wanafanya mziki wakiwa hapa Dar es Salaam. Na wazo hili limekuja kutokana na upendo mkubwa sana ambao Wazanzibari wameonyesha kwenye muziki wake. Sasa tayari ameshatangaza kwamba ana collabo na wasanii kutoka Zanzibar, ambapo ameweka hii kwenye Instagram yake posti ikiwa inasomeka Konde Boy featuring AT, Berry Black, Sultan King na Baby J, hashtag time for Zanzibar music. Alafu kwenye caption ameandika kudumisha muungano ni baraka, lakini pia ni kuyaenzi maono ya viongozi wetu walioutengeneza muungano. Kama kijana Mtanzania anajivunia bara na visiwani. Oya, it's time for Zanzibar music, TZM. I'm going in the studio next week with my brothers and sisters. Akawataga hapo Berry Black, AT pamoja na Sultan King, lakini pia Baby J. Kwa hivyo tayari kuna hiyo collab ambayo inakuja kati ya Harmonize na wasanii hawa ambao wamekuwa wakifanya mziki kutokea huko Zanzibar kwa muda mrefu sana. AT unamfahamu, amekuwa akiimba miduara na ndo mziki ambao umemtambulisha na amekuwa akiufanya vizuri sana kwa muda mrefu pia. Baby J pia, lakini Berry Black pamoja na Sultan King. Wote hawa Harmonize anasema kwamba anaingia nao studio wiki ijayo kwa ajili ya kutengeneza ngoma. Ni time ya kusupport mziki wa Zanzibar kwa hii hashtag ambayo ameiweka hapa. Kwa hiyo anajaribu kufanya hivi kutokana na kile ambacho amekieleza, upendo mkubwa sana ambao mashabiki zake kutokea huko Zanzibar wameonyesha wiki hii baada ya kukutana nao Forodhani, ambapo anasema kwamba alishindwa hata kula, ikabidi aondoke kwa sababu walikuwa wengi sana wamejaa wakimwimbia jeshi jeshi jeshi. So ili kuepusha pengine wao wenyewe wasiweze kuumizana, mali zisiibiwe na vitu vingine, akaamua kuondoka kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika. Lakini ameona sasa asiishie tu kuonekana kwamba anautangaza mziki wake peke yake ama mziki wake tu unapendwa huko Zanzibar, pia awe na mchango katika game ya mziki wa Zanzibar, kwa maana ya kusaidia wasanii ambao wako huko Zanzibar. So alisema kwamba atafungua tawi la Konde Gang, lakini wakati ambapo bado hizo harakati zinaendelea, tayari ameshatangaza kuwa kuna hiyo collab inakuja ambayo atawashirikisha hao wasanii ambao umewasikia AT, Baby J, Sultan King pamoja na Berry Black kutokea huko Zanzibar. Acha tusubiri tuone nini ambacho watakiimba humo ndani, kwa sababu hapo wamekutanisha wasanii ambao wanafanya ladha mbalimbali za muziki. Nadhani itakuwa ni kitu kingine kikubwa sana, na mimi mwenyewe of course nina hamu kubwa ya kusikia nini ambacho watatuletea baada ya kukutana kwenye ngoma hiyo ya pamoja. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.